Vizuri serikali kuheshimu Wakristo, maana hata zamani Mungu alikuwa akinena na wazee na anaambia jambo fulani itatendeka, wazee wanatulia waone ripoti ambayo itakapotokea. Nimeshangaa jambo ambalo lilitokea juzi, huku serikali inatuma watu kupika wazee, kuwafukuza kwa shamba. Ni shamba hilo ilikuwa imenenua na wazee kwamba kuna jambo ambayo Mungu amepanga hapo hapo. Serikali itakuletea shida na laana katika area hiyo. Ningeomba serikali muheshimu mambo ya wazee. Unapoongea unatishiwa, kama ni mara unanyang'anywa, hata kwako unafukuzwa, hata kuuliwa unauliwa. Ningeomba serikali tafadhali, ukitaka kuwa mwanasiasa mshauri shauri, heri ukubali mshindane na mwenzako, akikuweka mwereka ukubali, wewe ukimshinda mkubaliane, lakini isiwe ni wewe tu unastahili kuongea. Mkutano ambao Mheshimiwa Sifuna atakuja hapa Nakuru, wacha tuwe na upendo, tusiwe watu wa ukabila.
Ndio.
Hiyo mkutano tumkaribishe, tumuonyeshe kwamba sisi ni watu wa one term.
Ndio.
Maana sisi ya Kenya tumechoka, wamama wameteseka, vijana wameumia, kazi hakuna, shule ndio hizi hakuna, lishapora, hospitali zimeporwa. Ukienda hospitali mambo haionekani. Juzi walisema kwamba SHA imekuliwa pesa. Rais hajai kuongea mambo kama hiyo. Rais hajaongea mambo ya SHA. Walisema juzi 50 billion zimeenda, wakasema 10 billion zimeenda. Rais hajaongea hiyo. Rais hajakuelezea mambo ya gavana wa Nairobi. Na nimwambie hivi, mkiona kiongozi yoyote anaingia kwa serikali, mjue huyo mtu ni mwizi ambaye kwa serikali imetetee.
Hey.
Bwana Rais ukiongea mambo ya Nairobi, Bwana Rais ukiongea mambo ya SHA, ile pesa ambayo iliandikwa mpaka kwa gazeti. Ningeomba hivi mimi kama mtu wa Western, mimi ni mzaliwa wa Western. Western hatukuwa na mtu ambaye anaweza kututetea. Masinde Muliro alienda, kijana wa Mali wakaenda akapigwa kwa barabara. Sasa saa hii kuna ndugu wetu Bwana Sifuna, tunataka awe kiongozi katika mji wa Western, Western Province.
Hey. Mungu wa
Na ningeomba hivi, ndugu wetu Malala, ndugu wetu Mtata, ndugu wetu Eugene Wamalwa, George Natembeya, Orengo, Babu Owino, simameni imara vile mlisimama, mtetee nchi yetu ya Kenya. Watu wengi walisema Sifuna mchapakazi, Sifuna mchapakazi, Sifuna ni jogoo atajenga nchi yetu.
Ndio.
Tetea Sifuna, tetea, tetea Sifuna, tetea, sita Sifuna, tetea, tetea Kenya Afrika utawala Sifuna, tetea Kenya Afrika utawala.
Hey.
Huyo ndio kijana ambaye tunajua Western.
Kuja.
Ni kama wewe unajua kwamba unataka Western, lakini wimbi hapa na Sifuna, na kwamba ndugu yangu, wanda ujipange.
Hey.
Sisi Western, Biblia inasema zamani za ujinga Mungu aliwacha mwanadamu akaenda jinsi alivyo, lakini fika wakati akazamisha nyoka ya shaba. Sisi tumezamisha Bwana Sifuna uwe spokesman wa Western.
Sifuna tosha. Ndio.
Ndugu zetu wa Kisumu, lakini mwambie yale ambayo mmefanyia Bwana Osotsi, mmeleta aibu kubwa sana. Imefanya mpaka watu wanasema kwamba naye mjaluo akaenda Central afukuzwe, mtakubali? Itafanya watu wasema kwamba sasa mpaka ya Western ifuatwe. Wacha nimwambie, mpaka ya Western inapitia ukitoka Kisumu kufika Lela, kabla hujafika Maseno, mpaka ya Western imepitia pale. Maseno ni mchanga ya Waluhya. Oginga alinyakua wakati alikuwa makamu wa rais. Hiyo ni wasi. Ndugu zetu, wacha tena amani na upendo. Tumechoka na serikali iliyoko. Angalia sasa vile huyu ndugu amesema kwamba akikufa serikali isihusike. Kwa nini? Ameona huko mbele kuna tena. Ndugu wetu mwanzilishi, ndugu wetu marehemu Raila Amolo Odinga, tumepoteza mtu shujaa.
Malaika wa pili.
Tumepoteza mtu shujaa, mtu ambaye alikuwa mtetezi wa wanyonge, mtu ambaye alikuwa na msimamo wake. Ndio maana Osotsi anasema yeye, ndio maana Mara anasema, Sifuna anasema kwamba yale ambao Raila alisema ndio mimi nitafuata. Raila alisema 2027 lazima ODM isimamishe mtu, ikamfanya saa hii anakula mchanga. Mjaluo bado unafunika blanketi ya Raymond, lala tu, lala tu. Mliona juzi, unaona juzi gavana Gladys Wanga wanacheza, wanashikana peka peka. Jamaa anasema wache walale, nikikula mali yao. Laleni tu, utasurukia mwana si wako. Amkeni. Asante sana. Mimi nasema kwamba watu wa Nakuru na Kenya mzima mnayosikia mara ambayo nasema wakati huu tunataka tuna mabadiliko katika nchi ya Kenya, tupate mtu ambaye atakayokuwa ijeti ya Kenya. Asanteni sana.